Mtazamaji wa Pilipili Television Online, kama kawaida katika kona ya mdukuzi, bado naendelea kukudukulia zote ambazo zinakimbiza town vibweka kweli kweli, huku na huku, katika siasa vuta ni kuvute, katika mastaa bongo tunawadukua mastaa bongo, pia tunawadukua watu wote mashuhuri, wafanyabiashara wakubwa. Sasa hapa tena ni mwanadada Wema Sepetu katika kona ya mdukuzi. Mkojo wa Wema ulibainika kuwa na bangi katika kona ya mdukuzi. Safari hii Wema amebainika kuwa na bangi. Elias Mulima ambaye anatoka ofisi ya mkemia mkuu wa serikali ameeleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jinsi alivyoupima mkojo wa mlimbwende wa 2006 Wema Sepetu na kubaini kuwa ulikuwa na bangi. Shahidi huyo wa kwanza wa upande wa mashtaka akiongozwa kutoa ushahidi wake alidai kuwa siku hiyo Wema alipelekwa ofisini kwa Inspector Will na W Meli na kwamba baada ya kufikishwa ulifanyiwa usajili na kupewa lebo namba 321 mkwaju 2017. Katika ushahidi huo ulioanza kutolewa saa 7:25 mchana hadi saa 8:54, Mulima alieleza kwamba walimpeleka kwa sababu walitaka apimwe mkojo na kwamba alitoa kontena maalum na kumpatia WP Meli ambaye aliongozana na Wema kwenye vyoo ambako alitoa sampuli ya mkojo huo. Shahidi huyo alidai baada ya Wema kutoa sampuli hiyo ilipelekwa maabara ambako alipokea na kuendelea na uchunguzi. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kupata chembechembe za dawa ya kulevya ndani ya mkojo wa Wema na kwamba baada ya uchunguzi iligundulika kuwa dawa za kulevya aina ya bangi. Baada ya uchunguzi mkojo wa Wema uligundulika kuwa na dawa za kulevya aina ya bangi. Shahidi huyo alibainisha kuwa kitaalamu bangi inaweza kuonekana kwenye mkojo kwa muda wa siku 20. Baada ya kuthibitisha hilo, aliandika taarifa ya uchunguzi ambayo alisaini yeye mwenyewe na ikathibitishwa na kaimu mkemia mkuu wa serikali ya kwamba alisaini Februari 8, yeye ni mwaka huu 2017. Shahidi huyo aliambia mahakama kuwa anaweza kutambua taarifa hiyo sababu ina saini yake. Kibatala alidai kuwa kifungu hicho kinaeleza utaratibu wa kufanya uchunguzi wa kitabibu kwa mshtakiwa ambaye yupo chini ya ulinzi kuwa ni lazima polisi awasilishe maombi mahakamani. Hii ni Wema kwa kweli bado inaendelea kuwa ni kibweka. Kesho Ijumaa kesi hii itasikilizwa, itatajwa tena mahakamani. Na mpenzi mtazamaji wa Pilipili Television Online, kama kawaida Salum Kim Milongo katika kona ya mdukuzi tumetoka kumdukua malkia wa mtandao Afrika ya Mashariki Wema Abraham Sepetu.